Wanaojihusisha na masuala ya ujenzi wametakiwa kuwa waaminifu na kujali muda, kwani shughuli hiyo ni kama kazi nyingine kwenye jamii mbalimbali nchini. Kauli hiyo imetolewa na mratibu wa shirika lisilo la kiserikali la Dorcas Relief and Development wilayani Handeni mkoani Tanga, Augusta Keia, wakati alipotembelea baadhi ya mafundi waliowawezesha na kuwapa mtaji wa kujenga vyoo vya gharama nafuu kwa wananchi, na kusema kuwa mafundi wanatakiwa kuwa na huruma na jamii yao.
Mafundi wazingatie kuwa waaminifu wanapopewa kazi, wafanye kwa muda mwafaka, wafanye kwa uaminifu, wasizidishe zile bei, kwa sababu tunalenga kumuinua mwananchi wa hali ya chini, yule ambaye anasema mimi siwezi kujenga kibanda kizuri, mimi siwezi kujenga shimo nikaweka mawe na nini na nini. Kwa hiyo tunalenga sana wewe mwananchi wa hali ya chini kabisa. Kwa hiyo fundi azingatie kutoa huduma, ile hela anayopewa alizike nayo, lakini pia ajenge choo chenye ubora. Mfuko mmoja wa simenti kwenye kutengeneza ringi 4, yeye akatengeneza ringi 6, hapo hatutapata ubora.
Aidha, baadhi ya mafundi waliopata mafunzo Justice Matayo na Karimu Mgwadu wameshukuru kwa mafunzo na kueleza kuwa hata maisha yao yamebadilika na kupata mafanikio kwa wananchi kuhamasika kujenga vyoo bora katika mazingira yao.
Jini hapa nimepata wateja 6, nimeshajenga vyoo vitatu, wengine watatu bado, ila nao wako mbioni kukusanya matirio. Vyoo hivyo wamevipenda vyenye gharama nafuu. Kupitia mafunzo haya na kazi inayoendelea nayo ya chuo hiki, basi manufaa yamepatikana, hali ya maisha pia yanabadilika. Pekee nashukuru sana shirika jinsi walivyonipa mafunzo, nimeyapokea na mimi naendelea kushirikiana nao.
Mimi ni fundi ambaye nimewezeshwa na shirika la Dorcas chini ya udhamini wa HDIF. Nashukuru nimepata ujuzi na kinaniingizia kipato katika maisha yangu na vizuri, na sasa hivi naona kidogo nimepata ujuzi ambao sijawahi kupata katika maisha yangu.
Mmoja wa wananchi waliojengewa choo, Peter Mbelwa, mkazi wa Kiva, amesema wananchi wanatakiwa kuhakikisha wanajenga vyoo bora kwenye maeneo yao ili kuweza kuepukana na magonjwa ya milipuko.
Nilipendezwa na kazi nzuri za shirika la Dorcas kupitia ufadhili wao ambao walitoa kwa kijiji. Nikaona choo cha kijiji kilivyokuwa kizuri na imara na safi, na naamini kutakuwa na kazi zinazoendelea hapa kijijini, kwa sababu wako wanajamii wengi ambao wameona kazi nzuri ya choo cha serikali ya kijiji. Kwa ujumla tunashukuru sana kwa kazi zenu nzuri.
Shirika hilo la Dorcas limekuwa na miradi mbalimbali ya kusaidia jamii, ikiwa kwa wakati huu kutoa elimu kwa wananchi jinsi ya kujikinga na kujilinda na ugonjwa wa korona.